Nakumbuka mradi wa kujenga bandari ya Bagamoyo ambao ulikuwa ufanywa na nchi ya China kwa kushirikiana na nchi ya Oman. Na mradi huo ulianzishwa na serikali ya awamu ya nne, lakini serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli iliusitisha kwa madai ya kwamba mradi huo ulikuwa hauna maslahi kwa taifa na Rais Magufuli aliuita ni mradi wa kijinga. Sasa leo mbunge wa Ilala Musa Hassan Zungu amezungumza akasema madai hayo sio ya kweli. Hebu msikilize mwenyewe.
Kupigwa, tunakwenda kupigwa. Hatuwezi kupigwa kama tutakuwa na watu watakaosimamia maslahi imara ya nchi yetu, nao tunao. Hatuwezi kukwepa kushirikiana na wawekezaji wa nje ili kujenga uchumi wetu. Wao wapate chao na sisi tupate zaidi chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kuna miradi mikubwa ilikwama kwa taarifa za uongo tu. Mfano mdogo, mradi wa Bagamoyo. Ukichunguza ukweli wa mradi wa Bagamoyo, mheshimiwa mgeni rasmi, hata ile awamu ya kudiscuss maslahi ya nchi hawakufikia kwenye hatua hiyo. Hasa mtu anasema tu mitaani miaka 100 tunapigwa, tunapigwa hatuna ajira. Tunapigwa vijana wa university wanazunguka mitaani. Tunapigwa. We have to take this matter very seriously. Kwa lazima sisi kama kamati hii ambayo ina cross cut mambo mengi kusimamia diplomasia ya uchumi, kuwa na negotiator wazuri wa kuweza kusimamia maslahi mapana ya taifa